Wengine mnalalamika, mnasema oh, mume wangu kaibiwa, kachukuliwa. Hajachukuliwa, katafsiriwa ndoto. Ana mene, mene, tekeli na peresi. Kakutana na tafsiri ya ndoto mwenzangu. Yaani usio kasema kaibiwa, kakutana na tafsiri ya ndoto. Arudi kakutana na tafsiri. Katafsiriwa ndoto. Kila mtu anahitaji ndoto yake. Hata wewe bwashe, tafsiri ndoto kwa mke wako. Akienda katafsiriwa mahali pengine, shughuli unayo. Kila mtu anahitaji tafsiri ya ndoto. Even kwenye ndoa kunahitaji tafsiri ya ndoto. Wengine wanasema oh, siku hizi bwana anamsikiliza mke wake tu.